Crazy Rocket now available on PMBet.
Kuna watu Meja Kunta wana relate hii story na Dulla Makabila baada ya kuwa ametukanwa pale mtandao.
Nani sielewi Kiswahili. Wewe unaelewa Kiswahili?
Sielewi.
Unaongea Kiswahili? Wewe Kiswahili unaelewa?
Sielewi yani, sielewi kabisa.
Atuelewe Kiswahili nani? Ehe.
Si ndio?
Hii nani yako mbona kama Fanta unanitamanisha na kiu. Si kiu. Na kiu. Na kiu.
Sawa sawa. Sema Chid Benzi, tukiachana story hii kuna story moja hapa. Je, wewe ni shabiki mkubwa sana wa Young Africans. Zimepita hapa Yanga Day, sijaona labda ukitoa wimbo na nini. Labda kwa nafasi hii upongeze msanii mmoja mmoja aliotoa wimbo, tukianza na Harmonize, Yanga bingwa unaifungaje?
Nampongeza sana Harmonize kwa kazi zake anazofanya za muziki na jinsi anavyopigana. Napenda sana anavyopigana bwana mdogo, napenda sana anavyofanya, napenda kila kitu anavyohangaika. Lakini mimi kwa kaba mimi unajua ni mshabiki kabisa, unajua alafu mimi Yanga kabisa, ni mimi Ilala unajua, kwa hiyo Yanga uko Jangwani, mimi nacheza mazoezi pale unajua. Toka mdogo wachezaji wanapita, sisi tunaokota mipira tunawapelekea, sio. Kwa mimi Yanga kweli kabisa. So Yanga kwa sababu kampuni fulani inanipa pesa, nitangaze au niseme au niimbe, sio, au nikapige show, sio. Kwa sababu wasanii wanaopiga show waweza kumuuliza bwana basi ita Yanga nani asikutajie, sio. Umeelewa sio? Na ameitwa anapiga show. Kwa hiyo haijalishi sana, watu wanaangalia nani anaye hit sasa hivi ambaye anaweza kaja pale watu wakashangilia wakajaa, si ndio? Hawaangalii ushabiki. Lakini wimbo wa Harmonize mzuri sana ule wa Yanga. Lakini ametaja mule wasanii wachezaji, si ndio? Aucho, nini Pacome, si nani nani. Sasa mimi swali langu ni kwamba wale jamaa tutakuwa nao milele wale, eh? Si ndio? Eh? Mpaka dunia inakufa au? Mpaka Yanga inakufa au? Wanaondoka? Ndio watahamia nchi zingine, timu zingine. Vipi kwa tutakuwa naimba nani sasa? Pacome labda kanunuliwa labda Sweden. Aucho labda karudi kwao, si Uganda, si wapi. Si nani huyo kapata timu nyingine au kaenda Simba. Au kwa tutakuwa namuimba pale. Na kati anacheza Simba hapo sisi tunaelewa nani, si Aucho huyo, Aucho huyo. Na kati yuko si yuko kwa watani wa jadi, si ndio bwana? Atoe wasanii wale wachezaji wote. Kwa sababu wasanii wachezaji wote, timu zinahama. Timu ina develop. Yanga ni timu ambayo ina kampuni kubwa inaisimamia, GSM. Kwa hiyo GSM sio kwamba eti wanaangalia tunawapenda wachezaji. No, wanaangalia kwamba tunataka hii timu iwe kubwa ili GSM ionekane nini imefanya. Umeelewa? Imesaidia nini haswa. Kwa hiyo ina maana walioleta hawa kama wanafanya vizuri, maana yake next time I think GSM wanafikiria kwamba tunataka to develop, kwa hiyo tunahitaji wachezaji wengine zaidi walioko juu ya Pacome, juu ya Aziz Ki, juu ya nani, si juu ya nani, juu ya, umeelewa? Sasa utapoleta wale wachezaji itakuwa first 11 mpya kabisa kama ilivyo hii mpya ambayo nyuma huko kina Bibi Nyamira nani hawapo, umeelewa sijui? Kwa hiyo vipi utapokuja timu itakuwa mpya? Ule wimbo utakuwa tuimbe tena, utakuwa tunaimba tu kama historia. No, lakini unaweza ukaimba tu Yanga. Makofi yanapigwa Yanga, watu uwanjani, watu Yanga.
Wimbo wa milele yani.
Afrika, dunia nzima. Yanga. Hiyo point tu. Na ugoma likawa kali, biti kali ukaimba. Lakini wali kutaja wachezaji ni nzuri, idea nzuri. Kwanza jinsi alivyowataja taja mwana Harmonize mbaya. Harmonize mbaya. Kataja vizuri sana. Lakini sasa maana wale watahama, hawezi kukaa pale milele. Lazima watahama.
Si ndio?
Kwa kufukuzwa, wao kwamba tumewalea wamefanya vizuri mpaka nchi zingine watu wamewanunua, kwa kurudi nchini kwao, kwa kuhama, kwa kukopeshwa, kwa namna yoyote. Kwa hiyo wataondoka wote wale. Sasa sisi tutawaimba vipi? Bwana adhan, adhan, adhan.